Majira ya saa 4:30 asubuhi, Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kituo cha Ngara lilipokea wito wa dharura kupitia namba 114 kutoka kwa afisa mtendaji wa kata Murugwanza kuwa kuna mtoto ametumbukia ndani ya karo la maji katika shule ya msingi Murugwanza. Askari namba ZM 3847 Fire Constable Dennis Bryson Minja aliyekuwa zamu siku hiyo, baada ya kupata taarifa alielekea eneo la tukio na kufanikiwa kumwokoa mtoto huyo aliyekuwa ndani ya karo la maji taka katika eneo la shule ya msingi Murugwanza kwa kushirikiana na wananchi. Mtoto aliokolewa akiwa hai. Mheshimiwa Waziri, mnamo tarehe 22 mwezi wa 5 mwaka 2020 nilimpandisha cheo askari huyu kutoka cheo cha constable na kuwa koplo wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kutokana na ushujaa, ujasiri na upendo alionyesha katika utekelezaji wa jukumu la uokoaji. Mheshimiwa Waziri, mnamo tarehe 28 mwezi wa 12 mwaka 2020 kituo cha Jeshi la Zimamoto na Uokoaji Karagwe kilipokea taarifa ya mtoto kutumbukia kwenye shimo la choo eneo la mtaa uwanja wa Changalawe. Askari namba ZM 3847 Corporal Dennis Bryson Minja aliongoza askari waliokuwa zamu kwenda kwenye eneo la tukio. Aliingia kwenye shimo la choo na kufanikiwa kumwokoa mtoto akiwa hai kwa kushirikiana na wananchi. Mtoto huyo alitambuliwa kwa jina la Anekius Evarist mwenye umri wa miaka 2.
Nafahamu kwamba Corporal Dennis Minja hakufanya peke yake haya, alishirikiana na wenzake, lakini yeye alikuwa kinara zaidi kwa sababu alishiriki katika tukio sehemu ile muhimu. Na kwa hivyo nichukue nafasi hii kuwapongeza na kuwatambua informally hata wale ambao walishirikiana naye katika matukio yote. Walikuwepo askari wenzie, lakini walikuwepo wakubwa kwake pia, sababu kazi zetu za jeshi zinafanywa kwa mfumo. Na kwa hivyo taarifa itakuja, itafika, ataruhusiwa, ataenda kufanya kazi. Kila mmoja amefanya kazi yake. Na katika kufanya kazi ya uokoaji tunatumia pia nguvu kazi ya wananchi wenye mapenzi mema wanaokutwa katika eneo la tukio. Lakini pia kwa wengine wa vyeo vinavyolingana na Dennis au juu kidogo au chini kidogo, basi mwige mfano wa Dennis katika kuhakikisha kwamba mnapokuwa kwenye majukumu yenu mnakuwa pale kwa nia ya mko vitani, mnafanya maokozi. Ni heri askari afe, lakini mwananchi asifanye nini? Asife. Ndiyo kazi ya mwanajeshi. Mnapokwenda front line, kama ni jeshi la wananchi wa Tanzania, mnakwenda kupigana kwa ajili ya kulinda ndugu zenu wasife, wasifikiwe na maadui. Unapokwenda kuzima moto, hali kadhalika unapokwenda kuokoa, ni afadhali askari ikitokea bahati mbaya, ingawa itakuwa ni uzembe, tukasikia askari amekufa, lakini yule mwananchi ameokolewa. Ndiyo maana ya askari, ndio kiapo mlicho.